Shida japokuwa na njaa, Bikauye kwa upendo baada mama kumzaa, alimlea kwa malezi ya tabu na njaa. Napiga dua mjukuu hubadilike, hata jina Kigoli wasikuite, mwili wako kama nuru na ufiche, wazazi wako na kombosi.
Asa una beti unaibeti ya Manchester. Manchester ukimpa na kuua, usipompa na kuua. Yaani wewe unakaa kabisa unamwamini Manchester rafiki yangu kiazi. Ah, sio maisha ya kubeti beti alafu. Mido hajarudi ujue mwanangu.
Oya, shida leo kayakanyaga mwanangu.
Da, na sio shida tu huyo Mido mwenyewe unajua yule bi mkubwa mtata kichizi mwanangu.
Afu naye boya, huyu anafungaje muda huu rafiki yangu? Cheki yule bi mkubwa hapo.
Na mwanangu kwa muda jinsi ulivyokuwa umeenda mimi sidhani kabisa kama hajaenda kumchimba yule mtoto.
Eh?
Yule anamchimba. Da, ona bi mkubwa watu anajichenga yule. Si umeona gaza zile hasira zile.
Kwanza cheki anapotembea na alivyokuwa anakula pale.
Ai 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 baba Mido. Mido leo kazi ana. Ah mwanangu, sema ya watu usifuatilie.
Unaye hivi vihela vya gengeni vinamponza. Sio mwenyewe mtoto shida yule. Nimemfuatilia sana kitambo sana lakini naona ananichenga chenga.
Nitakushangaa na umalaya wako wewe dogo. Uache kutakumtaka shida.
Umeenjoy?
Kiukweli leo sijatarajia kabisa kama siku yangu inaweza kaa hivi. Umeifanya siku yangu ya leo nimeona kitu cha tofauti sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ni wewe. Umenipeleka bara, kanirudisha pwani, kitanda changu. Siamini kama ni wewe, unajua.
Ndo kumaanisha nini?
Namaanisha kwamba wewe una balaa sana kitandani. Wacha tu wake za watu walie sana juu yako, juu ya kuwalizisha waume zao. Wewe ni kiboko.
Nyie tena wanaume, kupenda tendo kuliko lengo.
Ndio kumaanisha nini yani?
Kula nyama, nyamaza, acha maneno. Mzigo wangu uko wapi?
Mzigo. Mzigo ule pale.
Okay, sawa.
Ah, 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 ah. Shida, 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 Shida.
We Shida, nakwambia njoo hapa. Njoo. Njoo mwenye kabla sijakunyongolota. Wewe. Wewe. Hivi wewe mjukuu wangu una matatizo gani lakini? Eh? Unajizima data, si ndio? Unajitoa ufahamu. Tangu nimekutuma muda ule mpaka sasa hivi ndo unarudi. Hilo genge genge gani ulienda? Ulienda Kariakoo? Naongea na wewe.
Hapana bibi, kama unavyojua pale gengeni kwa Mido kuna mijitu kibao.
Wewe. Usinigeuze mimi mtoto mwenzio, sawa? Na hizo akili zako za kuvaa dera bila nguo za ndani. Hapa kwangu hapana. Sijui umenielewa?
Sasa bibi, mimi nimefanyaje? Mbona unapenda sana kunisema sema ovyo? Ah bana, mimi nimechoka bana, bila sababu za msingi.
Oho. Na kusema ovyo eh? Na kusema pasipo sababu, si ndio? Njoo. Njoo hapa. Hivi wewe mtoto una akili gani wewe? Wewe? Kumbuka mimi nimekulea toka una siku moja mpaka leo hii. Leo nakutuma uende ukanunua vitu uje tupike tule. Eti unaniletea ngonjera zako za genge. Eti kuna mijitu imejaa kibao. Hiyo mijitu imejaa sehemu gani? Wakati genge lenyewe limefungwa. Wewe au mwenzetu ulifungiwa ndani?
Ndiyo bibi, nilifungiwa mule ndani. Na kama sababu ndio, na kama sababu unanilisha. Sili tena vitu vyako.
We kaka, mambo?
Ah, Queen.
Na niambie, ndo mimi.
Fresh, upo kweli?
Nipo Zago, wewe tu ndo hauonekani, yani nikipita huko hauonekani, nikipita kule hauonekani. Zago mwenzako mimi mpaka nakumisi jamani. Tatizo lako moja tu Zago, mimi unanikera. Chaki yako napenda sana kuiandikia kwenye kila ubao. Mimi unanikera bwana, ila wewe jiendekeze, itaisha tu.
Afu mama huruma bwana. Kwa hiyo sasa hivi unataka uniambie umejenjaruka kiasi hiki au vipi? Kiasi cha kwamba mpaka unachagua walimu wa kushiriki na usomo.
Hapana Zago, sio hivyo. Unajua nyinyi ndo walimu wa kumfundisha mwanafunzi mpaka aelewe. Mwanafunzi anatakiwa anyooshwe kwa kile kipigo anachopewa, si ndio hivyo?
Queen. Sasa hivi sasa ndo naona utulivu wako sasa. Umeona jinsi ulivyotulia? Hii ndo jinsi inavyotakiwa sasa. Haya, jua kali hili lote ili anyambie. Huku unaenda wapi? Au ndo unaenda kumfuata huyu mwalimu anajua kuchapa zaidi yangu? Au unaenda kubadili namna ya somo na mfumo na taratibu? Maana kwani wewe uchelewi, jua kali hili. Mimi nakujua.
Hapana bwana Zago, sio hivyo. Kama kitu ya kawaida nilikuwa naelekea huko ulipokuwa unatoka wewe. Sasa sijui wewe mwenzangu unaelekea wapi sasa hivi.
Ah. Mimi naelekea jobu hapa kidogo. Kuna mambo naenda kuweka sawa. Ah, hata hivyo ndo umenisimamisha hapa na kusikiliza unasemaje.
Bwana Zago, acha maneno mengi bwana, naomba funguo.
Vipi?
Utanikuta huko.
Alafu Queen bwana, mimi mwenyewe kitambo kweli kweli.
Usiniambie.
Mwenyewe nimekumisi mamangu hatari. Kabla kupita kwenda geto, pita gengeni kwa Mido ukachukue masotojo. Au vipi? Leo nataka nijilambe. Unaelewa vizuri Queen?
Hakuna shida baba, limeisha hilo.
Shida, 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 shida. Unaweza sema kawaida asifaa kafaa, jina lake naitwa Shida, japokuwa na njaa bika uye kwa
Mido, mambo?
Poa Queen, vipi?
Poa, za kwako.
Salama, sijui.
Na umpendaye?
Ah. Nimpendaye anatokea wapi bwana? Acha kuniarusha wakati unatembea na utamu wako na unashindwa kunionjesha.
Shida yako Mido, wewe umepooza. Changamka uchangamkiwe. Hivi unajua kuwa uwezo wa kula maini unao? Ila umekaa unaangania tu hiyo midagaa hapo ya misumari ya bati hiyo kweli?
Okay. Sema nikuhudumie nini Miss Queen?
Mido leo mimi nataka nyanya za 500, viazi pale vya 500, bamia hapo za 200. Afu karoti na hoho na kitunguu hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi naonekana nimepoza sana?
Ndio hivyo.
Okay. Sasa unatakiwa kuniambia basi unatumia mchanga gani ili kuoshea chombo chako na mimi niweze kupita kukiosha?
Ila Mido, embu acha maneno bwana. Naomba unihudumie niondoke. Nina haraka unajua.
Maneno lazima yawepo, si unajua tena vichombezo, vikachumbali. Sema kuna kitu kimoja naomba unisaidie.
Kitu gani? Nadaiwa bei gani?
Mbona una haraka sana Queen? Nimekwambia tulia, punguza pressure. Mimi napenda sana macho yako nikikutazama. Mimi napenda kukaa na wewe hapa gengeni. Au utakaa na mimi hapa?
Hivi Mido huoni kama muda umekwenda?
Wakati unatembea unakuja hivi nilikuwa namuona mtoto fulani hivi ambaye kama hajazaliwa Tanzania. Unajua ni katika vitu ambavyo mimi napenda sana vinyole nywele kama vya kwako hivyo.
Usiniambie.
Sana, hasa macho yako. Eh? Queen. Queen. Sema shida yako wewe. Siuzi sigara.
Sema Sofi shoga yangu na kichwa kibaya.
Na kichwa kibaya kushinda yule demu wa bondeni anatembea na njala.
Tulia. Jamani, yule demu ana kichwa kibaya, ana bichwa kubwa utafikiri bondia. Epo, sije nikamzamia, sitaki shida.
Hey, halo.
Nacheka kama mazuri.
Jamani, jamani. Huyu anakuja nyuki mdogo anasifika kwa utamu wa asali.
Jamani, mbona kasichana kazuri vile? Ndo anajizalilisha hivyo. Kwani msikae naye chini mwenzenu mkamwambia A to Z akawaelewa jamani.
Tumshauri sisi, kashindwa anayemlea sisi tutaweza.
Mbona katoto kazuri sana jamani.
Kana uzuri gani bwana?
Ila wanaume jamani, wewe ukilisubiri embe hivi wenzako na ila na chumvi. Hapana kwa kweli.
Asa ngoja tu.
We tambara deki, njoo hapa.
We koma we. Si bora mimi tambara deki na kusaidia kusafisha kibanda chako. Je, we gume gume.
Ndio ushaitwa njoo.
Shoga yangu teni majina ya kuitana, mnijui mimi shida. Shoga yangu.
Binti taratibu.
Na haya nimekuja shida.
Sikiza nikwambie, wewe bado binti mdogo sana. Siku zote mfupa mteke umfurahisha mla nyama. Wewe bado mdogo, kaa chini jitafakari. Usije ukalilia mchawi nani hapa mtaani useme sijakwambia. Mimi kipindi hiko sipo. Nipo kule.
Kazi tu kuiba mabwana za watu. Si utafute wa kwako.
Sikizeni nyie niwaambie. Naona mmekuwa kama shirika la Msalaba Mwekundu. Mnapenda sana kusaidia watu. Hayo maneno hayo mngeenda kuambia mabwana zenu. Nawajua walio huko.
We! Kumbe jeuri wewe. Toka, toka kwetu, toka. We, mwache mwenzako. Mwache. Sitaki ugomvi. Sitaki ugomvi, mwache. Mwache mtoto wake, sitaki ugomvi. Jamani, mnaona mpaka napigwa mimi?
Shida, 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 shida,
Nisirudie tena nyinyi mbili mbili. Minywele michafu afu anafanya fujo.
Sio kweli. Sio kweli.
Samahani jamani. Kwani vipi eh? Mbona tarabu kama zote eh? Zogo, tafrani. Kwani yule ni nani?
Yule shida mjukuu wa Bekaue, ndugu zako walikuwa wanamuumiza hapa.
Ana shida gani?
Watupe kesi tena. Hea hea na mapolisi. Sitaki.
Sasa nisikilizeni. Unajua kugombana haifai. Watu kama nyinyi mkikaa mngeamaliza, msamiane.
shida, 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 shida,
Mambo
Poa, shida niambie.
safi tu. Papi, mimi nimekuja hapa na mambo mawili tu yalionileta. Cha kwanza, bibi kaniagiza mzigo wake. Afu cha pili ni kwamba mke wako mwana kanipiga kisa Mido.
Kakupiga kisa nani?
Kanipiga ndio kisa Mido.
Kisa Mido.
Ndiyo, anatembea na Mido.
Kwa mke wangu mimi anatembea na Mido.
Anatembea naye tena vizuri tu.
Anatembea na Mido mke wangu au vipi?
Ndiyo, kwani hujui kama anatoka na Mido au?
Vipi mzazi?
Kama ka.
Alright, eh?
Alright.
Gee sabuni.
Sabuni gani?
Geo na iswani. Poa.
Poa. Shida. Mke wangu unaosema ni ya kweli au unatania?
Ndiyo, sasa kwa nini kuficha? Ndio hayo. Mwambie huyo mke wako.
Da. Huyo Mido ananichukuliaje mimi rafiki yangu?
Ndio hivyo anatoka naye.
Kwa hiyo ananichukulia mimi mangi au vipi, muuza duka au sio?
Aya, vipi kuhusu mzigo wa bibi?
Mzigo wa bibi yako nimeusahau nyumbani. Usijali, mimi nitawaletea nyumbani kwenu.
Basi sawa. Ila zingatia hayo nilokuambia.
Chief Mushim. Chief Mushim. Chief Mushim. Chief Mushimu mtoto wa ustazi.
Bute.
Fukama.
Kitambo sijakumenya we bwana.
Acha bwana, tili tala.
Kwa ujio wako huu nadhani utakuwa na habari wewe.
We mchizi wa kujifanya unanijua sana eh.
Leta habari mzee Bute bwana.
Da, habari zipo ila unamjua bika huyo?
Ya, namfahamu vizuri sana. Ana baya yule bibi. Na ana mjukuu wake so poa huyo.
Hapo kwenye mjukuu wake hapo ndo main kichwa cha habari.
Vipi mgao tamu, zamu yako imefika nini?
Zamu gani?
Kwa macho yangu ya nyama namjua vizuri yule demu. Ana rangi ya ndio, lakini wanaume wanamtumia kama maji baridi msimu wa jua kali.
Unamaanisha wanamtumia na sio kumpenda?
Kwani vipi mshikaji wangu?
Binti, mambo.
Safi.
Samani, tunaweza tukaongea?
Sawa, nakusikia.
Kwa majina naitwa Bute Fukama. Nashukuru kwa kupata kibali chako cha mazungumzo. Na unajua sio mara yangu ya kwanza kukuona mimi, na nilikuwa nakufuatilia kwa nyakati moja ama nyingine, lakini nilipokuona dukani pale nilishindwa kujizuia, nikaamua nije hapa nikusubiri walau nipate bashasha ya maneno yako machache tu. Unajua, ningependa kutambua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shida.
Shida. Wewe mbona kama Raha? Wewe jina lako kwanza sasa unaitwa Raha.
Ndio jina langu. Nakusikiliza, na shida gani?
Siwezi kubatilisha neno na kupenda, lakini itabidi niseme na kupenda.
Hivi wewe chizi,
Ni kweli chizi, lakini nimekuwa chizi kwa sababu yako. Na nilishindwa kununua eneji, nikaamua ninunue sabuni ili nije niufue moyo wangu. Nakupenda na nahitaji nikuoe.
unioe? Unataka kunioa tena? Umeniona leo tu.
Yaani sio kukuoa tu. Yaani ukitaka hata nimtume mshenga muda huu sasa hivi wanakuja. Kwa nini nisikuoe?
Ndoa ndo hiyo inakuwa. Haya. Kama kweli unataka kunioa, peleka posa nyumbani.
Yaani unatania hapo. Yaani mimi ukiniambia hata sasa hivi natuma mshenga na kuoa.
Hatari.
Kumpenda mpaka mauti wangu.
La haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo unataka kumuoa Shida wewe?
Sasa unadhani mimi nataka kumuoa Bikauye?
Acha masiala basi.
Wewe ndio una masiara. Sasa nisikilize.
Aha.
Kesho wewe jiandae kwenda kwa Bikauye.
Mtume.
Hapa mimi nakamilisha baadhi ya majambo, niweke sawa ili jambo. Nachukua mzigo ule.
Bute.
Jumla jumla.
Bute.
Fukama. Nachukua jimbo moja kwa moja.
Eh bwana. Unapotoka ukikona dogo Rashidi bwana, nishtulie bwana, nataka nimtumie gengeni kwa Mido.
Au sio?
Bwana, usisahau hilo.
Haina uchalancha. Tuli tala no zeshen.
Kweli. Yaani wewe nifanya hata usingizi wangu wenyewe tena bute. Kwa Mido kwenyewe naenda mwenyewe tena.
Mido mambo. Mido mambo.
Poa.
Jamani. Mido, mbona kama hivyo? Mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka tuongee. Au kuna jambo umesikia kuhusu mimi? Mbona sasa makasiriko wakati hujajua nimekuja kufanya nini hapa?
Sema basi.
Ipo hivi, jana kuna sehemu nilipita, nilikutana na mwana alinipiga sana.
Kwa hiyo
Ndio imekuwa hivi. Wakati uliniambia umeachana naye ndio maana nikaamua kuwa na wewe.
wasikiliza bwana, nikwambie kitu. Unanisikiliza wewe Shida wewe? Mimi sikutaka chochote kwako zaidi ya kujua kwamba una utamu kiasi gani, maana unasifika sana mtaani. Lakini nilichokikuta kutoka kwako ni oili safi chafu zote zimechanganywa kwa pamoja, yani sikuelewi ujue. Sidhani kama unakosa UTI, sijui kaswende, sijui kisonono, sidhani kama unakosa. Sijapata chochote nilichokuwa nimekitaka kutoka kwako. Una utamu wowote wanaokusifia kwamba wewe ni mtamu? Una utamu wowote? Ukijitazama chini hadi juu, hizo ngoko, vijicho pamoja na umwili wako ulivyo tofauti kabisa na ukiniangalia. Mimi nina afya ujue, umeona? Mimi nilichokitaka kutoka kwako sijakipata.
Mido, ndo tumefikia huko mimi na wewe. Mido, baada ya yote yale ndo malipo yangu haya.
Mido, Mido, Mido. Ni mimi hapa. Si unanielewa? Mimi hapa naitwa Mido midfield. Weka kati, achia, napiga pasi na funga. Nishashinda. Sikiliza bwana. Mwana ni mwanamke wa maisha yangu. Katika wanawake ninaowapenda kwenye mtaa ni Mwana. Si unanielewa? Wewe kwangu ilikuwa ni safari ya kupita tu. Usinijanzie nzi bwana. Sawa bwana eh? Usiniletee nzi hapa kijiweni kwangu. Naomba uondoke bwana. Nyoko nini? Oh, unaondoka uondoki?
Mido.
Oh, unaondoka uondoki?
Ah, mimi sitaki bana. Mbona kwa kama hivi?
Shida, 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 shida,
Nifanye nini mimi jamani? Nitasemaje mimi mtoto mpaka anisikie na anielewe? Mungu wangu. Anajiona kana akili kenyewe kwa kujua mimi nimelala na sijamuona alivyojiba kutoroka. Mungu nisaidie. Siku zote msanii anayeongeza elimu ujue anaelekea kuhitimu. Mungu wangu, muongoze mjukuu wangu jamani, apate mume mwenye heri na yeye apate kustirika. Labda akistirika Mwenyezi Mungu atabadilika. Hakuna binadamu anaokaa hivyo hivyo bila mwongozo wa Allah.
Odi. Odi. Asante. Assalamu alaikum. Habari za hapa? Na naomba nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Chifu Mushimu. Ni kaka au mjumbe wa Bwana Bute Fukama. Na kwa idhini yako naomba upokee ujumbe wetu.
Ujumbe gani?
Ujumbe huu ni wa posa ya binti yako Shida.
Ha?
Naam.
Shida huyu mjukuu wangu.
Naam, Shida huyo huyo.
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu jamani. Mungu amenisikia dua langu. Asante Mungu. Mjumbe, karibu sana.
Naam. Asante.
Mimi ujumbe wako nitaupokea na pia nimeuelewa.
Naam. Naam.
Nitaupokea kwa mikono yangu yote miwili.
Asante, asante.
Ila nina swali.
Bila shaka niulize bibi.
Hivi huyu kijana aliyokutuma ujumbe huu alikwambia na wazazi?
Naam, wazazi wake wapo visiwani Unguja, na hivyo wao wenyewe ndio wamenipa mimi ridhaa ya kuweza kufikisha ujumbe huu, na wao wenyewe hawana shida kabisa juu ya jambo hili, na wana haraka kama dini yetu inavyosema, watini wadhaituni watulisini, katika majambo yanayotakiwa kuwaika, na hili nalo likiwemo.
Bwana harusi anaishi Unguja.
Hapana, bwana harusi yupo mji huu na ana vibiashara vyake kidogo vinavyomuendelezea maisha yake.
Ehe. Aho.
Naam.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Naam.
Sasa nataka nikuulize swali lingine. Je, huyo bwana harusi na huyu mjukuu wangu walishawahi kukutana? Yaani huyu Shida analijua hili?
Kwa upande wa Shida sidhani kama analijua hilo, ila kwa bwana upande wa bwana harusi mtarajiwa alishawahi kumuona Shida na kumuuliza anaishi wapi, na ndo kitendo cha uchagizi cha mimi kunifanya niweze kuniagiza kuleta ujumbe huo.
Bwana harusi mtarajiwa.
Naam bibi.
Je, Shida akikataa? Hapana, ondoa hofu.
Naam, naam.
Hii ndo aina ya mjukuu wangu. Hivi ndivyo alivyo hivi.
Naam.
We toa hofu kabisa, mimi nitaongea naye.
Sasa
Huo mzigo we nipe tu.
na uzuri namba ya simu ipo humo, nadhani tutawasiliana.
Basi usijali.
Inshallah, Allahumma amina. Allahumma inna nasaluka safarina hadha bil birri wa taqwa min al-a'mali wa la ta'ala.
Usijali.
Asante sana, nashukuru sana.
Siku mbili hizi hizi nakupa majibu.
Naam. Asante sana, nashukuru. Mambo
Poa, za wewe?
safi, mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi, naona umetulia mtaani kwako nini?
Hapana, mimi nyumbani kwetu pale, hapa nimekuja tu kupata wifi ili niingie mtandaoni.
Oh, naruhusiwa kukaa?
We kaka jamani, huelewi, nimekuambia nyumbani kwetu ni pale.
Nakaa. Naomba nijitambulishe. Naitwa Chief Mheshimu, mtoto wa ustazi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen.
Okay. Na una sifa za kweli za kuwa queen, maana sio kwa uzuri uliokuwepo nao.
Asante mheshimu.
Vipi, una mahusiano, relationship labda?
We kaka vipi, unanitaka au? Kama unanitaka usizunguke zunguke. Wewe ongea tu moja kwa moja.
Nimetokea kuvutiwa na wewe.
Kwa hiyo
If we are the same, just we'll be together. So much you have kind of this more for my love.
yeah.
My love, my world is the shade of my life. So welcome for my heart, baby.
Thank you my baby.
Sure. Just I got home.
Sure. Yeah.
Ndio.
Yeah, we can go.
Karibu kwenye sare ya mapenzi Paris Saint Germain. Oh, unaweza kuondoka kweli?
Yeah, tunaweza kwenda.
Kweli queen?
Kweli.
Futa kiti, kaa kwenye moyo wangu.
Bwana usiseme hivyo, usiseme maneno mengi, twende.
Chief Mushim. Chief Mushim. Toto Stazi. Salamu alaikum.
Alaikum salaam, karibu.
Mtoto Stazi yupo?
Mtoto wa ustazi nani? Mushimu?
Mushim.
Yupo ila kalala.
Na shida naye, naomba uniamshie. Muhimu sana.
Ah, Bute.
Fukama.
Ambie ule bwana.
Mzee wa kuupiga mwingi.
Ah, kama kawaida yangu.
Niangalie usoni basi. Toto Stazi.
Bute.
Fukama.
Ah, niambie.
Safi. Anyway, unajua nilivyokutongia foni pale Zeshen.
Naam. Ndio.
Mimi nikaona nitokee tu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Vipi kuhusiana na ile jambo letu?
Nikuondoe hofu. Yule bibi amekubali kabisa umuoe mjukuu wake. Tena amekubali kwa shangwe kiasi cha kwamba yaani anatamani muda wote saa yote pale tukalifanya jambo letu tu.
Jua siku zote ukisimama na Mungu, Mungu analeta kun fayakun yake.
Si ndio hiyo alamu yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Ngoja nikuondoe hofu. Wewe fanya michakato mingine, yule mwali wako ushampata.
Au sio?
Ehe, bibi yake nimemchanganyia mambo ya dini pale, nimepeleka watini wa zaituni namna gani, bibi kachoka kwa tena kaja mtoto wa ustazi tukaona kaisa ngoja ni afya.
Umesikia? Sijajua hapo kama hujampigia dua yetu. Allahumma inna nas'aluka safarina hadha bil birri wa taqwa min al-amal wala tarda.
Allahumma inna nasaluka safarina hadha vilivile takuva min al-amali wala nimemwekea mwishoni hiyo.
Umenikatia nyasi patamu kweli mwanangu.
Wapi? Ananiuliza wapi? Wazazi wake wanatokea wapi? Kisiwani. Nikaambiwa watoka Unguja, wanalima mwani hawa. Yaani nimemjaza, nimekujaza.
Sikupingi mshimu mtoto ustazi. Sema nini mzungu wangu? Ngoja mimi nikarekebishe mengine hapa. Jambo ndo lishafana na muda haupo tena.
Naam.
Sina time ya kuganda hapa. Mwacha mimi nijichenge. Jambo ndo hilo bwana.
Ah, basi mimi nilikuwa na mgeni ndugu yangu. Tutawasiliana kweli sawa? Sawa? Nimependa muondoko kinanda. Asante, umeona shughuli yake jinsi ilivyo. Ufundi wa kiwembe. Umeona?
Mushimu.
Naam.
Na mimi nataka kuolewa. Mwenzangu shida huyo anaolewa.
Jamani.
Ningependa niende bwana. Asanteni.
Badala lako linakuja langu bute.
Asante.
Kama napiga nafinya tumolopa na cross na fisi na mdondosha.
Nafinya tu molo pana close na fisi na mdondosha mfupa.
We futa, futa.
Asanteni bwana.
We nenda, mimi naye tutaongea tutayamaliza.
Tunaongea lini?
Mimi naye tutaongea sana, nataka tuongelee leo leo. Nikuchambue kaa kibomba.
Mbona mambo mengine tumefanya leo leo? Nataka kuolewa na mimi.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Wewe queen wewe.
Ndio.
Wewe. Kupika umefundishwa kwenye Google wewe?
Unajua nini mwana? Yaani katika siku ambazo nimejisikia karaha. Yaani siku yangu ilikuwa ngumu sana. Leo shida kaja kuniletea habari za kifala sana gengeni pale. Yaani ni jinsi nilivyomtoa Balu, nimempiga mibao. Unajua nimempiga. Nimemtia mibao, nimemtia mibao, nimemtia migumi.
Ndo hapa hapa.
Vipi mwanetu?
Ndo hapa. So
Oa, sikiliza. Mido yupo?
Mido?
Mido yupo?
Oa, sikilizeni. Mido kafanyaje wewe?
Oa wewe sikiliza, wewe unaulizwa Mido yupo mwanetu?
Asa mimi nitawezaje kujibu sasa ilhali mmeshika mavisu kama hivyo?
Oa wewe, Mido yupo hayupo?
Wewe mbosi unaulizwa wewe. Mido yupo. Mbona unaita michezo yako akisela mpira, miguu yako akisela dunyagunya, misela yako wanataka kupigwa paka unakunya. Mido yupo.
Mido kafanya nini? Niambieni sasa.
Oa, sikiliza. Mimi mume wake mwana, Mido yupo?
Mume mwana?
Ndio.
Oa, sikilizeni kwanza.
Nakupenda pia.
Kweli?
Ndio.
Wewe usinifanyie hivyo. Kwani nani saa hizi jamani? Ah, mchana wote huu watu wamepumzika jamani.
Nenda kaangalie kwanza.
Mimi nataka bwana.
Nenda bwana kwanza.
Nataka.
Nenda.
Nakuja bwana nani? Ah. Ah, nani bwana, mbona mnazingua bwana? Pia ni mtu saizi mchana wote.
Ah.
Wewe kishampi naye nini, toka nje.
Bwana.
Toka nje.
Oa jomba, mimi si niliwaambia.
Tumeona.
Mjomba, mke wako uko sokoni mjomba.
Hapa ndo sokoni au vipi?
Hapana.
Ah, mwanangu, mimi nilijua msela, kumbe msela kiselela au vipi?
Tatizo Mido.
Mjomba Bigi.
Kuwa.
Mtoto ana mafuta, kuna asali tunaishi nayo.
Jamani mimi nilikuwa sijui kama
Tulia wewe. Oya, mvue nguo huyo.
Jamani
Mvue nguo huyo.
Pake hamna kumuonea huruma, pake.
Mimi niye zatike.
Wewe unapenda kukaa na wake za watu, atulia babu. Hapa mwili mzuri kweli yani.
Jamani unanipaka asali bonge bonge, unanipaka asali.
Ambia geuka, geuka. Geuka.
Shughuli tunayo hatuna?
Tunayo!
Umeona eh? Mjukuu wangu ameolewa hajaolewa? Shida leo imekuwa raha. Mjukuu wangu shida. Wewe shida leo nakuita kila aina ya jina kwa furaha ulionipa. Najua mwanzo ulinipa majonzi, masikitiko. Nilikuwa mpaka najuta mjukuu wangu. Lakini siku ya leo, Zile nguo ulizokuwa umenisasambua leo umenivisha. Jamani, la sio la.
Shughuli
Shughuli tunayo hatuna? Mwanangu, mjukuu wangu, somo yangu, mdogo wangu, na kuomba umeshampata mume mumeo. Kila siku nilikuwa nakuombea dua upate mume mwenye heri, na ukienda kule kusitirika labda utabadilika. Mdogo wangu, sitaki tena uje kurudia mazila alokukuta nyuma. Sidhani kama ukitapika unaweza kukalamba matapishi yako, kweli hauwezi kulamba. Kwa hiyo cha nyuma kisahau. Nenda kambembeleze mumeo, kampetipeti mumeo. Nataka asiingie mbu yoyote kuja kuwatia malaria, mkaja mkaachana. Nataka kuwatenganisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Upo ndugu yangu, upo nyonyo, upo somo. Somo yako mimi ndo ninakwambia, uliona nilivyokuwa naishi na babu yako. Sio tena anatokea mbwa na kuja kuwapeni malaria, hapana. Na sitaki usikia kuambiwa. Akili zako ukiambiwa changanya na zako. Sio nakurupuka kama chafya. Upo mjukuu wangu, maneno ndo hayo. Yenye kuyashika uyashike, yengine uyaache. Sitaki marafiki, sitaki mashoga. Mashoga uyoga siwataki, mashoga mboga. Shoga na wewe umekaa, mpe basi na wewe mwenzio mawili.
Shoga yangu mimi nakupa yangu uende ukamtuze mmeo, si yenyewe ndo hatuna hapa. Yaani shoga yangu nataka ukamheshimu mmeo, sisi yenyewe ndo hatuna. Yaani sitaki kuongea mengi ila ndo hayo yanatosha.
Jamani, pambe sio pambe. Ila shughuli tunayo hatuna? Hebu sikilizeni, nasikia kama dufu.
Umefika.
Ute Fukama, umepata mke. Nikimkuta na mwanaume yoyote naua.
Bute Fukama, mimi nadhani tumeshazungumza sana hapa, sitokuwa na maneno mengine zaidi ya yoyote kumheshimu mke wako na kumheshimu huyu mama nilikuwa nimeshirikiana naye tokea mwanzo mpaka mwisho. Njoo.
Ila mwenye bibi akosi babu. Babu, unamchukua mjukuu wangu, unamuona huyo? Hana kovu. Sio tena ukampalule palule utafikiri kaolewa na chui. Samahani.
Tunataka mke wetu, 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 tunataka.
Mwanamke apigwi kwa kofi, anapigwa kwa upande wa kanga. Upo? Anapeni ruhusa jamani.
Shida, shida, unaweza sema kawaida, asifaa kafaa, jina lake naitwa Shida, japokuwa na njaa. Mikauye kwa upendo baada mama kumzaa, alimlea kwa malezi ya tabu na njaa. Napiga dua mjukuu hubadilike, hata jina Kigoli wasikuite, mwili wako kama nuru na ufiche, wazazi wako na komba siwaibishe.